Kabisa. Lakini kumbe watu wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wanawake wanafanyiwaga hila sana kwa sababu ya hali zao, kwa sababu ya uhitaji. Na hila hasa inakuja wakati una uhitaji sana. Una uhitaji sana wa kazi. Sema anahitaji sana wa kazi, hebu mpe kazi. Kumbe ile kazi ina hila. Hila hiyo ina mtego wake, unaambiwa njoo ili uweze kupata hii kazi, njoo. Njoo sehemu fulani. Unaangalia kazi, lakini kumbe shida ya kazi inakupeleka kule ulikoitwa. Mungu atusaidie sana. Hila, safari ya Golgotha ina hila, lakini hila makusudi yake ni nini? Hila makusudi yake ni kukuzuia kupata ushindi. Hila kwenye safari ya Golgotha ya Bwana Yesu, tukija kwenye somo letu ya Bwana Yesu, ilikuwa ni kumfanya Bwana Yesu afanye matendo tofauti na yaliyokusudiwa ili afe tofauti na makusudi ya Mungu na ukombozi wa mwanadamu usipatikane. Kwa sababu kifo cha Yesu ilikuwa ni lazima kitokee kwa wakati ule. Lakini kinatokeaje? Kilikuwa inafanyika hila ya kumfanya Yesu afanye mambo tofauti ili kifo chake kiwe cha tofauti. Afe sawa, lakini bila faida yoyote. Ndio maana sasa ikafanyika hila ya kumuuzi ili pengine aamke na kupambana na watu tofauti, anakufa tofauti, au atafute wasaidizi wa kumsaidia wakati anapambana asiweze kufika Golgotha. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende sasa. Kwa hiyo jambo la kwanza, fahamu kuna hila. Na hila tukienda sana sana sana, hila ina mambo makubwa manne. Hila ina mtego, hila ina maono ya shetani. Yaani shetani ana namna anavyokuona wewe, ana vision, anakuwa na vision katika safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hila ina mkakati, namna ya kukukamata. Ndio maana unakuta wengine wanawekewa fedha mkononi, wengine wale wajinga kabisa wanawekewa chips mayai, hila hizo. Yaani kwa chips tu mayai mtu anapoteza wokovu, chips mayai. Yaani ni mikakati mbalimbali. Lakini hila ina muda, ina timing. Kwamba muda huu James atapatikana tu. Muda huu atapatikana tu kwa sababu amekosa hiki, amekosa hiki, amekosa hiki. Anahitaji hiki, anahitaji hiki, anahitaji hiki. Ila haiwezi kwenda kwa mtu ambaye kwa muda ambao una kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umejitosheleza una kila kitu, hapana, ila haiwezi kuja, ina time. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika safari ya Yesu Golgotha, hila ilipangwa kumkamata, hila ilitumika kumshitaki, hila ilitumika kumsulubisha, hila ilitumika kuficha hata kufufuka kwake. Katika kitabu cha Mathayo 28:12, hata kufufuka kwake hila ilitumika kuficha. Utasoma kwa wakati wako, muda wetu haupo. Kumkamata alikamatwa kwa hila. Kushitakiwa alishtakiwa kwa hila. Kumsulubisha alisulubishwa kwa hila. Kufufuka kwake kulizuiwa kusitangazwe kwa hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hata pale unapopata ushindi unapaswa ujihadhari. Kumbe shetani hawezi kukuacha, atakwenda mpaka kwenye ushindi wako kule unaposhinda aweke hila zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la kufahamu la pili, haraka haraka, kwenye safari yako ya Golgotha kuna usaliti. Upo usaliti. Fahamu. Tunafahamu usaliti upo ili tufanyeje? Ili tupuuzie. Tujue hili nilijua, hili nifahamu, haliwezi kunikwamisha. Haleluya. Yesu alijua fika kwamba nitakwenda, nitachukua msalaba, atanisaliti. Ndio maana kwenye maandiko tuliyosoma anasema wengine jogoo atawika watanikana, wengine miongoni mwetu yule ninayemtoelea tonge atanisaliti. Alijua. Kwa hiyo na wewe unapaswa ufahamu ili uweze kupokea ushindi wako, utasalitiwa. Mwingine akisalitiwa inakuwa ni mwisho wa safari yake. Kumbe ni hasara yake mwenyewe, kwa sababu Mungu tayari amekushindia, lakini ushindi wako uko mwisho. Wewe unaishia kwenye kusalitiwa, unatafakari kusalitiwa, unatafakari jambo hilo, unaishia hapo. Hasara ni ya nani? Ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Fahamu kabisa kabisa kwamba upo usaliti na ujue namna ya kupambana nao.
Jambo la pili, fahamu kuwa, jambo la tatu, sorry. Nishasema kwamba lengo la usaliti ni nini? Ni kumvunja moyo na kuumiza moyo msafiri. Lakini pili ni kumfanya msafiri aichukie safari. Ndio nia ya usaliti, kumfanya msafiri aichukie safari, kwamba hii safari gani tena? Kumbe Yesu alikuwa anasalitiwa ili aone kwamba hiki kitu gani tena? Mambo gani haya? Mimi nimekuja kwa kazi, nimejitoa, nimeacha mbingu, nimeacha uungu, inakuwaje tena? Unaichukia safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unasalitiwa pale kazini kwako au kwenye biashara, unasalitiwa, unasema mimi naacha. Kumbe ni kwa sababu ya sala yako, unakosa ushindi. Haleluya. Usaliti ni kwa ajili ya kumpa msafiri shughuli nyingi nje ya shughuli ya safari. Yaani usaliti unakuja ili kukupa activities zingine nyingi, shughuli nyingi, uanze kuconcentrate, uanze kufuatilia huyu msaliti. Huyu amenisaliti, huyu amesema hivi. Yaani inakupa shughuli nyingi. Wakati kumbe wewe shughuli yako ni nini? Ni moja, kwenda Golgotha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapewa usaliti, unaingiziwa usaliti, unaanza kushughulika na mambo mengine, unaacha safari. Amen. Hebu tuachane na wasaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuachane na wenye hila. Wewe jua tu. Unajua Yesu alimwambiaje Yuda? Alimwambia utakalo kulitenda tenda upesi. Ndio dawa ya msaliti. Ukimjibu hivyo umemmaliza. Kwamba I say unachotaka kukifanya kifanye haraka. Umemaliza, umemmaliza adui. Yaani hapo unaelekea kwenye ushindi tayari. Lakini ukianza kudili naye, mashitaka naye, mahakamani naye, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Yaani wewe, yani hata wewe rafiki yangu, hata wewe unanikatisha, hata wewe unanivunjia biashara yangu, hata wewe unanifanya nifukuzwe kazi, hata wewe unajipa kazi nyingi zisizokuhusu kwenye safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yako sio hiyo. Wewe unapaswa kuambia unataka kuyafanya fanye haraka. Yohana 13:26. Yesu anasemaje? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. 27. Na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Shetani alimuingia. Sasa angalia Yesu anavyosema. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo uyatende upesi. Sasa wewe unaanza kuhangaika na watu ambao wameingiwa na shetani, wakati una kazi ya muhimu Golgotha. Una mede nzuri Golgotha. Una mamilioni yako Golgotha. Una madhahabu yako Golgotha. Unaanza kuconcentrate na mtu ambaye ameingiwa na mashetani. Unapoteza muda kwenye safari. Haleluya. Unapoteza muda. Huyu ameshachagua fungu lake. Tunaona baadaye alikwenda akapasuka matumbo. Alijinyonga, alijirusha gorofani akapasuka matumbo. Yuda. Wewe unahangaika na mtu ambaye amejikataa, ameamua kukusaliti. Jamani, watu ambao watasema sisi tunaacha, sisi tunaacha, hatuchukui ile kadi, hatuachi, hao ni wasaliti. Sisi tunasonga mbele. Haleluya. Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Watu wanasema mimi naacha hii kadi. Ya mambo ya kuuza kuuza haya. Au wewe jua kabisa huyo ameingiwa na nini? Na pepo. Kwa sababu huu ni mpango wetu kwenda Golgotha. Mpango wetu kubeba kadi, kukuza maono. Yeye anasema, mimi nataka kujua kabisa huyo shetani amemuingia. Sasa wewe usihangaike naye, wewe songa mbele. Atakwenda atapasuka matumbo huko mbele. Haleluya. Si ni msaliti. Mwambie utakao kuyatenda. Akikufuata, unajua msaliti ukienda kuzungumza naye utakwenda kwenye usaliti wake. Yesu akasemaje? Utakayo kuyatenda yatende kwa upesi. Msaliti anakuja, bwana, hivi unaonaje hii kadi? Hii masuala ya kuuza. Hivi mwaka wa 16 leo unakuza. Hivi itawezekana ndani ya miaka miwili tatu tupate milioni 100? Wakati 16. Elewa kabisa huyu ni Yuda. Elewa kwamba safari yetu ya kuuza maono kuelekea Calvary, huyu mtu tayari ameingiliwa na nini? Na shetani huyu, shetani amemuingia. Wewe mwambie tu Uyatakayo kuyatenda yatende upesi. Lakini mimi nakimbilia kwenye kuza maono. Haleluya, haleluya! Mpigie Bwana Yesu makofi. Kama upige wewe msaliti. Mwambie mimi naelekea Golgotha, wewe unayotaka kufanya afanye haraka. Utaona atakavyo uso, Waswahili wanasema utaona uso utakavyomshuka. Utaona uso utakavyofanyaje? Mshuka. Kwa nini? Anasema nimemkosa huyu. Nimemkosa huyu. Atakwenda huko atapasuka matumbo. Sisi tunaendelea na kuza maono yetu, na jengo lipo kule Golgotha, jengo liko Kalvari, ushindi huko Golgotha, ushindi huko Kalvari. Haleluya. Tatu, fahamu safari ya Golgotha inaweza kubezwa. Safari ya Golgotha ina wabezaji. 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 Sema, subutu. Subutu. Huyu naye huyu ataweza wapi biashara? Jua kabisa safari ya Golgotha ina wabezaji. Ikiwa mwana wa Mungu ambaye ni Mungu aliacha utukufu na alitenda matendo makuu. Kwanza hata wakati wanamkamata alitenda muujiza, akachukua sikio la askari aliyekatwa akalirudisha. Wameona ukuu. Lakini bado huku mbeleni wanashaka. Eti wanashaka na uungu wake. Hawa watu ni wajinga. Mbezaji ni mjinga. Na nikwambie tu siri moja ya mbezaji. Mbezaji anabeza kwenye vitu vinavyokuumiza moyo vya kweli kabisa. Anaona kitu hichi ni cha kweli, ndio anachokubeza nacho. Anajua kabisa kwamba wewe umri ni mkubwa na hujaolewa, ni kitu cha kweli. Hata beza kwenye kitu kingine cha kweli kinakuumiza ndio atabeza nacho. Lakini jambo unalopaswa kujua ni kwamba anayejua safari yako ni wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anayejua kusudi la wewe kuwa na umri mkubwa na hujaolewa ni Mungu. Na safari yako ya Golgotha haijafika. Sasa ukianza kutoka na kuanza kusema lakini kweli umri, ni kweli umri, ni kweli sina, ni kweli nimesoma lakini hamna kitu. Ni wewe, safari yako ni wewe na Mungu. Mbezaji habezi kwenye vitu hewa, anabeza kwenye vitu reality, vitu facts. Usifikiri mbezaji atabeza kwenye vitu hewa, hapana. Yesu alimbeza kwenye vitu vya kweli, kwamba ni kweli mwana wa Mungu, lakini amekamatika, lakini ameshindwa kwa mawazo yao. Haleluya. Si wamemkamata, si wamemvua nguo. Mungu gani huyo? Ndio kubeza huko. Wewe ufanye nini? Fahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mbezaji, yani mimi mtu akinibeza nafurahi kweli. Nafurahi kweli kwa sababu najua huyu ameingia kwenye roho ya Yuda. Huyu ameingia kwenye roho ya walimu, Mafarisayo na Masadukayo, ameingia kwa wakuu wa makuhani na maaskari, wala sihangaiki naye. Nasema sawa, umri wangu ni mkubwa. Nasema sawa, sawa, kwa sababu najua kusudi la Mungu katika maisha yangu. Haleluya. Kwamba mimi niko katika mwendo, Calvary upo ushindi wangu. Haleluya.
Amen.
Lazima ufahamu. Lazima ufahamu kwamba mbezaji hajui mpango wako na Mungu. Si uko chini umegaragazwa, umegaragazwa kabisa. Yesu aligaragazwa kabisa, alichakazwa kabisa. Mbezaji akajua yeye ameshindwa. Lakini kumbe Yesu anajua mpango wake na Mungu kwamba ni lazima agaragazwe. Kumbe asichokijua mbezaji wako ni mpango wako na Mungu, ni kusudi lako na Mungu. Kumbe kule kugaragazwa ndiko kushinda sana. Haleluya. Kule kuwa chini sana ndio kuwa juu sana, ndio mpango wako na Mungu. Kule kukosa sana ndio kupata sana, ndio kusudi lako na Mungu. Lakini ukimsikiliza sasa, unakwenda njia yake, unatoka kwenye lengo, ufiki Golgotha, ufiki Calvary. Hebu jioni leo tunapoangalia safari ya Golgotha, tuangalie kwa namna ya pili ya ushindi. Haleluya. Haleluya.